Wa mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ujambo na karibu tena katika maombi ya jioni ya leo, ikiwa ni Desemba 25. Na imani umeendelea kubarikiwa na maombi ya asubuhi na jioni. Hebu ungana nami kila siku maombi ya asubuhi na jioni. Bwana atafanya kitu maishani mwako. Je, kuna jambo ambalo limekuwa likisumbua maisha yako? Je, kuna jambo ambalo limekuwa zito katikati ya maisha yako kila kunapoitwa leo? Nikukaribishe kila siku katika maombi ya asubuhi na jioni. Bwana atatenda jambo maishani mwako. Jaribu kusubscribe hii channel na Bwana atakubariki ili uweze kushuhudia maombi haya pekee sana ya kila siku asubuhi na jioni. Bwana atafanya jambo zito katikati ya maisha yako. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema wa mbingu na nchi, asante tena katika masaa ya jioni ya leo, jioni ya pekee, jioni ya baraka, jioni ambayo Mungu wetu tumeipanga kukutana nawe tena. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni mpendwa wetu. Tumekuona ukitushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Tumekuona Mungu wetu ukitubariki. Tumekuona Mungu wetu ukitenda miujiza na maajabu katikati ya maisha yetu. Asante Yesu tena kwa siku ya leo. Asante Yesu tena kwa baraka ambazo umeendelea kutubariki siku hadi siku. Jina lako takatifu na litukuzwe sana milele. Asante kwa ajili ya huyu ndugu, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu baba, huyu kijana, huyu binti, huyu babu, huyu bibi. Yesu, jioni ya leo itakuwa ni jioni ya kihistoria. Kuna mambo magumu katikati ya maisha yetu ambayo Bwana unakwenda kutengeneza njia kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe umekuwa ukisema kila kukicha ya kwamba wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Yesu, tunakufuata kwa sababu wewe ni mweza na wewe ndio mwonyesha njia na wewe ndiye mtenda miujiza na maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ulisema katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 41 na mstari wa 10 ya kwamba msiogope, kwa maana mimi pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tushike jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa yanayosumbua miili yetu yakakome kwa jina la Yesu Kristo. Zile tabia zinasumbua maisha yetu kila kukicha, tumepambana nazo zimeshindikana, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo fulani katikati ya familia zetu, kuna mambo fulani katikati ya kazi zetu, katikati ya biashara zetu, katikati ya ofisi zetu yanakuhitaji Kristo katika jioni ya leo. Nenda ukafanye na kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, jioni ya leo wako watu ni wagonjwa, wanahitaji msaada. Jioni ya leo magonjwa yote yanayowasumbua Baba yakakome kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu Yesu wamekuwa kwenye ndoa zenye changamoto, changamoto hizo zikakome jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu Yesu wamekosa amani kwa sababu ya kiuchumi, kwa sababu za kimaisha, kwa sababu za kimahusiano. Nenda kalete suluhisho katika masaa ya jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, shuka jioni ya leo ukatutendee miujiza mikubwa na maajabu. Nenda ukatubariki na watoto wetu, katubariki na ndugu zetu, kabariki nchi yetu ya Tanzania, kabariki marafiki zetu, ili Mungu tukaendelee kuona utukufu wako ukiendelea kuonekana maishani mwetu. Neema yako yatosha jioni ya leo, amani yako na itawale, maana huyu mama umemtendea na huyu baba na huyu kijana, jinsi Mungu ulivyo mwema umemvusha katika jioni ya leo, naye atakushangilia. Tumeomba haya kwa jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.